Leo tunaenda kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 43 mstari wake wa 18 na 19. Leo tunaenda kuangalia yale Mungu anataka, hataki tutafakari mambo yaliyopita. Mungu anataka tuangalie yale anaenda kufanya, ili tukaweze kuweka akili zetu ama mawazo yetu katika mambo mapya, tuachane na mambo yaliyopita. Maana wakati tunapoangalia mambo yamepita, huwa yanalemaza akili zako ama huwa yanakuwa kikwazo ya yale Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Kwa hivyo nataka nishukuru kwa sababu ya neno, alafu tutaenda hapo pengine. Baba mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa kipawa cha uhai, asante kwa neema yako. Jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Asante Baba kwa mwaka huu umetupatia, ambayo ni wa furaha na wa ushindi. Uhimidiwe na ubarikiwe kwa yale yote umeyatenda. Tuendapo kusikia neno lako, Roho wako anisaidie, asaidie wanayesikia injili hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila roho ya kuzuia injili, kila roho ya kupinga na ya kuleta confusion yote ninaikataa katika jina la Yesu, na kufunika mahali hapa na damu yako yenye dhamana, damu yenye ushindi. Uinuliwe Baba yetu, umetenda mema, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo ni kitabu cha Isaia 43 mstari wake wa 18 na 19. Ningeomba utusomee Isaia 43 mstari wake wa 18 na 19. Kitabu cha Isaia 43 mstari wake wa 18 na 19. Yes.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, mtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu asubuhi ya leo ambalo Bwana ananena nasi, ananena na mimi na ananena na wewe kuhusu kuyatafakari ama kuyakumbuka mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Usoma pole pole.
18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Bwana asifiwe. Kuyakumbuka mambo ya kwanza ni tuseme leo tuko mwaka wa 2025. Kwa hivyo akili zako sisikae katika mwaka wa 2024 ama yale uliyopitia 2024, akili zako sisikae huko 2024 na ilihali tuko 2025.
wala msitafakari mambo ya zamani.
Wala msitafakari mambo ya zamani. Kutafakari mambo ya zamani ni kukaa ukiwa unafikiria mambo yaliyopita, bado tu unaendelea kukaa ukitafakari, nilipitia hapa, nilipata shida hapa, yaani unakaa ukiwa bado uko katika mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama nitatenda neno jipya. Bwana anasema atafanya mambo mapya. Kwa hivyo kile kinacho
Litachipuka.
Je, sasa litachipuka. Kuna mambo yanaenda kuchipuka katika mwaka wa 2025.
Bwana asifiwe.
Mwaka wa 2025 kuna mambo yanaenda kuchipuka.
Hamtalijua sasa?
Hamtaliona sasa ama hamtalijua sasa. Hiyo jambo likichipuka, kwa hivyo kila mtu atalijua na ataliona.
Nitafanya njia hata jangwani,
Nitafanya njia hata jangwani. Maandiko yanatuambia Bwana akasema nitafanya njia hata jangwani. Jangwani ni kitu ambacho kila kitu hakuna njia, hakuna kila, yani kila kitu kimefungana. Lakini Mungu anasema nitafanya njia jangwani
na mito ya maji nyikani.
na mito ya maji nyikani. Maandiko yanasema nitafanya mito ya maji nyikani.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka ulisikia hili neno la Mungu ambalo ananena na wewe na ananena na mimi katika mwaka huu wa 2025, ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya zamani wala tusiyatafakari, maana Mungu anaenda kufanya jambo jipya na litachipuka na litaonekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lile jambo Mungu anaenda kutenda mwaka huu, usikae ukiyakumbuka mambo ya zamani yale yaliyopita 2024, hayo usiyatafakari wala usiyakumbuke, maana Mungu anaenda kutenda mambo mapya katika mwaka huu wa 2025 na litachipuka na litaonekana. Maandiko yananiambia nitafanya njia jangwani. Maandiko yakikuambia Bwana atafanya njia jangwani, tumaini lako na tarajio lako liangalie ile njia Mungu anaenda kutengeneza. Mwaka wa 2024 hakukuwa na njia, hakukuwa na kile, yani uling'ang'ana kwa kila hali, ukaongilia, ukiangalia kila mahali hakuna njia, ukiangalia kila mahali hakuna tumaini. Lakini mwaka huu wa 2025 Bwana anasema ya kwamba ataleta njia ama atatengeneza njia jangwani. Kila unapaswa kuamini ni kuambia Bwana ni asante, maana mwaka huu wa 2025 unaenda kutengeneza njia mahali hapana njia. Njia haikupatikana mwaka uliopita, lakini ninakushukuru Bwana, maana mwaka huu umenitengenezea njia na nitaiona na nitaipitia.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo ni lazima ujue ya kwamba jangwa, hata kana kwamba hakuna njia, Mungu ako na uwezo wa kutengeneza njia. Ni kitu gani kinakusumbua? Ni mambo gani unaona hapa hakuna njia, lakini Bwana anasema mwaka huu atatengeneza njia jangwani na atatibua mito ya maji nyikani.
Bwana asifiwe.
Maji kupatikana jangwani kunakuwa ni kazi ngumu, kunakuwa ni kitu ambacho sio ya kawaida, ngumu, yaani ungumu nyikani. Bwana atachipua mito ya maji.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Mungu anataka tufahamu ya kwamba ijapokuwa ni nyikani, ijapokuwa ni jangwani, Mungu yuko na atatengeneza njia na atachipua maji mahala pale, visima vya maji mahala pale. Ni jangwani hatukatae, lakini kuna Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kuleta maji jangwani. Nyikani analeta maji, unakuwa na jambo la kufurahia na kushangilia.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo tutafakari ya kwamba hata ikiwa hapa ni jangwani, hata ikiwa hapa ni nyikani, Mungu ataleta maji.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo kwa maisha unaweza kuwa kuna kajambo umepitia, hiyo isikutishe. Angalia yule Mungu anayerekebisha hiyo jambo. Ikiwa hakuna barabara, analeta barabara. Ikiwa hakuna maji, Mungu Ni yeye tumaini letu, ni yeye kimbilio letu. Usikae kwa mambo ya zamani, angalia ni nini Bwana amenena juu yako mwaka wa 2025. Using'ang'ane na mambo ya zamani. Mambo ya zamani ukiyaweka kwa akili yatakulemaza akili zako. Uone hapa hatuwezi, uone hapa hatuna tumaini. Uangalie watoto wetu hawakuweza kusoma, useme hata mimi sitasoma. Kwa hivyo ukiangalia hayo, akili zako zitakuwa na ulemavu, hautaweza kutafakari mambo mapya, hautaweza kuangalia ukuu wa Bwana, hautaweza kuangalia Mungu yale anaweza. Kwa hivyo unapoangalia hali yenu, ukiwa umepitia hali mbaya, inafanya moyo wako uvunjike, moyo wako ukose tumaini. Ndiposa Mungu hataki tukae tukiyakumbuka mambo ya zamani, tusikae tukiyatafakari. Wewe unakaa kila wakati hapa, hata tukiuzwa hatuwezi tukatenda yale Mungu amenionyesha. Hapa hata tukiuza mali zetu, ile gari Mungu amenifunulia nitanunua, hatuwezi tukanunua, kwa sababu unaangalia mambo ya zamani, unaangalia mambo ya hali ya kweli, unaangalia mambo ya hali ya kazi yako. Ukiangalia kazi unaona hii haiwezi kunipeleka mbali, hii ni kazi ya chakula mdomoni, chakula mdomoni, hakuna kazi ingine naweza kufanya. Lakini ukiyakakaa, ukiyaweka kwa akili yako haya mambo, hauwezi ukafikiria mambo makubwa, hauwezi ukayafikiria mambo ambaye ni mambo ya ajabu. Wewe sio wa kuangalia kwenu kunaendaje, wewe sio wa kuangalia kwetu nimezaliwa wapi. Angalia Mungu wa mbinguni ambaye ako na uwezo wa kubadilisha hiyo hali yako, ya kubadilisha hali ya familia yenu, ya kubadilisha hali ya biashara yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe usijilemeti na ukoo, usijilemeti wewe na familia, wala mahali unayekaa unajiweka katika hiyo sehemu na unatoseleka, unasema sisi hatupiti hapa. Wewe unayatafakari mambo ya kufeli. Angalia Mungu anaenda kuchipua, anaenda kutenda jambo jipya, kitu kichipuka kwa familia yenu ambacho hakikuwa hapo mbeleni. Jangwani ni nini? Ni kitu ambacho hakiko, Mungu analeta. Bwana asifiwe. Jangwa hakuna barabara, lakini Mungu anatengeneza njia. Kwa hivyo amini, hapo unaona hakuna njia, Mungu anaweza kutengeneza njia na kutengenezea njia mwaka huu wa 2025. Bwana asifiwe. Mahali panaonekana ya kwamba ni nyika, hakuna maji, Mungu achipue kisima mahala pale, kuwe na mito ya maji katika maisha yako na katika familia yako. Bwana asifiwe. Tuamini Yesu. Familia ni ndogo, lakini iko na mhubiri wa kimataifa. Bwana asifiwe. Yes, familia ikuwa na mtu mkubwa, lakini mimi niko na Mungu mbinguni na nitakuwa mtu mkubwa. Yes, familia yetu hakuna mtu hata aliyemaliza form 4, lakini mimi nitasoma mpaka niende university na nifanye mambo makubwa. Unaamini hayo? Maana Mungu ako na uwezo, Mungu ako na nguvu. Kwa hivyo sisi Yoyote Mungu anaweza akaibadilisha. Maisha yako Bwana anaweza kuyabadilisha na yakampatia utukufu. Kwa hivyo yatafakari, uangalie ni nini Mungu amenipangia. Maandiko yananiambia mawazo ninayo kupa tumaini katika maisha ya baadaye. Mahali hapana tumaini, amini Mungu ataleta tumaini. Mahali hapana kitu, amini Mungu atatenda jambo, na hakika mwaka huu utaliona na utashuhudia. Mungu amani wabariki mwaka huu wa 2025, na muwe na imani ya kwamba Mungu anaweza. Muwe na imani ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mimi singeamini siku moja nitasimama niweze kutangaza neno la Mungu, lakini wakati nilipookoka niliamini ninayaweza mambo yote kupitia yeye anitia nguvu, na nikaamini hilo. Kwa hivyo hata wewe siku ya leo usijilemete na watu wenu. Amini Mungu aliyekuumba amekupangia nini. Amini Mungu aliyekuweka amekusudia ufanye nini katika dunia hii. Naye Mungu amani atakubariki na atakutenda mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna Mungu mbinguni. Kila kikuwezekana. Naweza kuwa kuna mahali adui alikuwa amesambaratisha ili usifikie hatima yako. Lakini siku ya leo ninakuambia, amini Mungu, yale amekupangia yatafanikiwa na yatafaulu kupitia yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo Mungu wa amani hawabariki na watende mema. Amini Bwana Yesu anaweza. Amini Bwana Yesu anainua. Amini Bwana Yesu anatenda mambo makubwa. Naye Bwana atakuonekania na atakutenda mambo makuu kupitia yeye anayeweza. Amini Mungu kwa kila hali. Amini Mungu anabadilisha jambo. Amini Mungu anatenda mambo makubwa. Naye atakutendea na atatenda, na watu wataona. Watu watashuhudia. Watu watashuhudia. Je, hili limetendeka hapa? Bwana asifiwe. Kama huyo okoka, amini Bwana Yesu. Kubali Bwana Yesu akutumie. Kubali Bwana Yesu akubadilishe. Kubali Bwana Yesu abadilishe hali yako. Kubali mwaka wa 2025 ukubali Yesu. Mwambie Yesu, nimekaa miaka mingi, lakini mwaka huu ninataka mabadiliko. Bwana niokoe. Bwana badilisha maisha yangu yawe jinsi upendavyo niwe. Bwana majeshi naye atakubadilishia na atabadilisha hali yako. Sema Bwana Yesu, urudie hiyo ombi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba ukanisamehe. Ukanivute jina langu katika kitabu cha mauti. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani. Ninakukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo nimeokoka. Naamini ya kwamba Mungu unaweza. Naamini ya kwamba Mungu unabadilisha. Bwana, badilisha maisha yangu yawe jinsi upendavyo niwe, nami nitakushukuru na kuliinua jina lako. Na nikupitia jina la Yesu naomba kuokoka hata na kuamini. Amen. Enda kwa kanisa iliyo karibu, naye abudu Mungu kwa roho na kweli, ili ukaweze kumtumikia Mungu, ili ukaweze kujitoa katika kufanya kazi ya Mungu 2025. Naye Mungu amani atakubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo Mungu abariki, atende mema. Nataka uamini siku ya leo, kuna jambo ulikuwa unaona katika maisha yako, ulikuwa magonjwa yamekusukuma. Naona hapa pesa zinaishia hospitalini, pesa zinaishia kwa waganga na mambo yasiyofaa. Lakini kuanzia leo ninaamini Kristo unaweza kuniponya. Amini Bwana Yesu akuponye. Amini Bwana Yesu akubadilishie maisha yako, maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Tunaomba ukaamini na tukaombe Bwana akuponye na akuweke huru.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili ya neno lako, maana wewe ni Mungu unayeleta, unayetupatia njia mahali hapana njia, unayepatiana maji jangwani. O Mungu wa majeshi, kakutane na haya watoto wako. Kuna mtu alikuwa na njia. Bwana, ninatangaza kwa jina la Yesu mwaka wa 2025, Bwana ukampatie njia, ukampatie tumaini katika jina la Yesu Kristo. Mahali kulikuwa na ukavu, natangaza maji. Bwana ukasipue kisima, kasipue jambo jipya katika maisha ya mtu, akashuhudia kwamba unaweza na hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako. Natangaza aliyo mzima, aliyo mgonjwa ninatangaza yeye ni mzima, maana kupitia mapigo yako msalabani tumepona. Baba, ninatangaza uponyaji kwa yeye anayesikia, kamponye kiroho, kamponye kimwili, na jina lako litahimidiwa na litapewa sifa. Ninakataa shetani na mipango yake juu ya watoto wako, kila mipango ya adui na isambaratisha na kuiangusha katika jina la Yesu, na kutangaza kufunguliwa kwa watoto wako, natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ulio hai. Bwana, ninatangaza uwezo wako na nguvu zako zikaonekana na zikadhihirike, na jina lako litahimidiwa na litabarikiwa. Asante kwa neno lako, lifuatilie likaweze kuwa uhai katika maisha yetu, na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Karibuni sana katika ibada tanzia saa 4, takuwa live saa 6:30. Karibuni sana tukaabudu Mungu pamoja, tukajitoe kwa Mungu mwaka huu wa 2025 ili tusikie ni nini Mungu ametupangia, ni nini Mungu anataka tukafanye. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Amen.